Amkeni, Mungu amenunua simu. Mungu amenunua simu. Anachati siku hizi. Siku hizi Mungu amenunua simu, anachati na prophet. Sasa hatujajua inaanza na 07 ama Mungu ni Mkenya.
God have mercy upon us.
Mungu anaongea one on one na prophet. Na wewe shida yako una shida hapa ukipiga magoti, kumbe watu wako na namba yake direct. Amkeni.
God have mercy upon us.
Hii Kenya ni kama kuliletwa wenda wazimu tupu. Ati anamwambia good morning God. Na Mungu anamwambia good morning too. Mungu mpaka anatumia WhatsApp GB. Ai, mtatuua. Na utaona tu watu wengine hapo wako hapo tu wanasema oh my God. God is speaking to his prophet. Hii dunia imeisha. Yesu Mungu ako na namba ya simu na anasema ni WhatsApp only, na ako na data mingi halali. Kazi yake ni kujibu message. Kama uko na swali lolote, unaenda kwa WhatsApp unamwandikia God, why am I not married? Anakuandikia hapo, my servant, it's because umejizururisha sana. Goodbye, I'm going.
Hii nayo siwezi nyamaza, siwezi nyamaza. Kenya Owuor amefanya. Huyu kijana si ati simjui. Si eti sijui huyu kijana. Huyu kijana anaitwa Kevin Musyoka. Namjua mzuri sana. Eti sasa pia yeye amelipwa, ameacha kuuza mayai pale Ngara, amelipwa na Dr. Owuor. Eti ajifanye kiwete na ukibaki hivyo Kevo, ukibaki hivyo. Alafu by the way, Prophet Owuor, mbona mnafanya vitu kama hizo by the way? Mnajua tu mzuri, hamuna nguvu za kuponya viwete, hamuna nguvu za kuponya magonjwa zile kubwa kubwa. Alafu mnajianika kwa mtandao, mnaanza kuambia watu eti mnaponya. Mnaponya nini? Kile kinaniuma, huyu kijana ni mtu ambaye ako na miguu zake na anatembea mzuri. Saa hizi umemtrain, alafu umemlipa, anakaa ni kama kweli ni kiwete. Eti sasa ati umeamsha kiwete. Ndugu yangu, kama mnajiamini ama kama mnataka watu wengine waamini, mimi siziamini, lakini kama mnataka kweli kujeni hata kwetu manyumbani, ni wape kiwete mwenye tunajua kutoka akiwa mdogo, muamshe ni waamini, kwa sababu huyu kijana namjua, anaitwa Kevin na baba yake anafanya kazi ya cherehani pale Ngara. Aki sijui mnaniambia nini shughuli, alafu mnataka kuniambia ati mmetembeza kiwete. It's not good. Hiyo naye imeniuma. Mmefanya ujinga bwana, mnaharibia makanisa zingine majina, mnaharibia mapasta wengine. Yaani sasa nyinyi hamtawahi kuwa watu waaminifu. Sasa nyinyi ni hapana, no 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 no.
Wakenya niliwaambia na hamkuniamini. Sasa TV47 mmeona uchunguzi na ilikuwa inasemekana hizo video zimetraiwa kuwa stopped kabisa, na nikawaambia mwatch TV47. Mumeona kweli hakuna miujiza za kuponywa ukimwi. It is faking the documents, trying to erase the documents of the real victims or the real patients in order to sell miracles. Eh? Nimesikia kengine kamesema kanakufa. Tafadhali usipokufa hii February tutakupiga nyongolo. Sawa? Ukufe. Umake sure umekufa. Umesema Mungu amekwambia utakufa. Kufa. Usipiti, usijaribu kuingia maji. Ukiona tunafika tarehe 22 kufa. Mwache kudanganya watu hapa. Sasa mtaficha wapi uso nyinyi watu wa Owuor?
Prophet Owuor is on the headlines again as usual. TV47 apparently ilifanya investigation kwa wale magadha wake walikuwa wanadaisha waliombewa wakapona HIV. Na sasa TV47 imeconfirm kwamba records za some of these patients hazimatch na details ziko hizo mahosi walikuwa wanadaisha walipimwa. But still mtu wangu, despite the expose and all the red flags flashing around, mazee wa magadhe plus their master are still standing to their ground wakiinsist kwamba ni TV47 inaharibia the mighty prophet jina maze. Sasa sikiza, kuna conspiracy theory fulani nilisikizaga na DJ Shiti. Okay, I'm not believing it actually happened that way.
But just what if? I guess nyote mko aware kwamba Owuor is an unmatched genius of a scientist. In the 90s, this guy already had a PhD in molecular biology and drug discovery. And he was also one of the international scientists when walikuwa na figure out the cure for cancer in the late 90s. But aliquit before the breakthrough na ndo saka kwaga pasta. So here comes the conspiracy from DJ Shiti. Unajua kama unaweza kuna discover drug yenye ina cure cancer kabisa, you become a target kwa the medical cartels. You sound wana benefitigi kwa kuuza drugs za cancer na drugs ziko soko sahi zikiwa cancer totally. Zinakushikilia tu. So you keep buying the drug throughout your lifetime, meaning cash flow ya manufacturers haikui cut off at any point. So wewe ukikam na invention eti kuna dawa ya kumaliza cancer, unaharibu biashara gadhe. Na sasa hapo ndo unakuwa target ya macartels and the worst could happen to you. So theory ni eti Owuor alioneaga 18 akacheza chini. Na eti hizi masarakasi maiti prophet anatufanyaga hapa Kenya ni very intentional. Amejizimisha tu data deliberately ndo makatelo asimweke kwa rada. So time anatresiwa alafu hao wasi wasikize vitu anasema.
I am the one that brought the coronavirus.
Mimi ndiye nilileta virusi vya corona.
Wanasema tu tuachane na wewe, alishachizi kitambo. Hiyo ni conspiracy theory ya kwanza mtu wangu. Sikiza ya pili. Na ni eti Owuor could actually be curing HIV as he claims. Skiza, skiza. He might be curing HIV as he claims, not through prayers, but through the actual drug. Remember, this guy actively practiced drug discovery for the longest time. So eti dawa labda alishajiundiaga kitambo sana. So uko hivyo kwake ukiwa msick, unapigwa tu tembe. Ukipona unaambiwa cheza chini gadhe. Ukiulizwa sema ni maombi.
Huyo Owuor ni namba 3 best doctor dunia mzima. Na nasikia wakiwa na mwingine alikuwa anaitwa Dr. Bell, waliunda dawa ya Ukedi. Na mwenye aliniambia pia ni politician ashamuongelea ongelea.
Yes.
So nasikia tiwaga ni form ya kujifichia maglobalist.
Oh.
Kwa sababu Obel alimadwa after ameunda hiyo dawa. Na inanimekiaga sense because
Obel alimadwa kweli? Obel si alikufa majuzi ama asha dead hata? But I understand kile unamaanisha, alikuwa cancelled. Kile nakumbuka ni alikuwa Yeah, alikuwa cancelled, yes.
Alikuwa cancelled, eh. Lakini sinasikia iliwork.
Sapo sijui, but yes. Yeah, okay, endelea.
So mi nadhani wamejizimisha tu data. Nadhani najua kitu wanafanya.
Yes.
So mi ilinikalia ukweli kwa sababu mbona ukuwe daktari mzuri hivyo alafu all of a sudden uanze uache.
Mi mwenyewe nishaisemaga hiyo kitu that hapa Africa kitu fani ni ukipata hata cure ya cancer, uta make more money ukiambia wasee ni prayer than ukiambia wasee ni real medicine.